Yes, zipo story nyingi sana ambazo bado inaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii na iko mijadala mingi sana ambayo bado inaendelea kuhappen kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania Nasib Diamond Platnumz, ambapo siku ya jana msanii mkubwa duniani Chris Brown kuweza kucheza challenge ya wimbo wake wa Komasava ambaye alimshirikisha Khalil Harrison, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri kila siku iitwapo leo. So BM36 Media leo tumekuletea vitu mbalimbali ambapo kuna mjadala ambayo inaendelea kuhusiana na Komasava. Chris Brown itakumbuka tu alishawahi kucheza wimbo wa Shalabang ule wa Ane ni Sala Ane ni Salea, moja kati ya ngoma kali sana. So Chris Brown ameshawahi kuperform hiyo ngoma, lakini mijadala haikuwa mingi sana South Africa tofauti na Tanzania siku ya jana ambavyo wamekuwa wamereact, kila mtu alikuwa anaposti, kila mtu alikuwa anaposti, so mijadala imekuwa mingi sana. So Shwala Bang akureact sana ni ya I mean akutrend sana kiivo wala kusambaza video kama Diamond ambavyo ametrend siku ya jana. Kwa hiyo wao alichukulia kama kawaida, lakini Diamond Platnumz yeye aliona kwake ni kitu kikubwa sana. Yes, ni kitu kikubwa ndio, lakini utakumbuka kwamba huu mziki ambao Diamond Platnumz ameufanya so wa asili ya Tanzania, yani nazungumzia so Bongo Flava. Hiyo ni beat ya mapiano. So kama jana nilivyokuambia kwamba Chris Brown anapenda sana mapiano, mziki wa South Africa ambao anaupenda sana. Sasa Chris Brown kuna siku amesha pia support mziki wa Singeli kwa kuwapost wale wa jamaa Misso Misondo, akaweka kwenye Insta story yake na akapost akaandika "Me dancing away from negative energy in 2024." Kwa hiyo Chris Brown ameshawahi kuwaposti hao Misso Misondo, lakini pia kama ulikuwa hujui bana, Chris Brown ameshawahi kuposti daladala ya uko mkoani Mwanza ikiwa imeonyesha akiwa ameweka kwenye Insta story yake kabisa Chris Brown, huku kwenye hiyo picha ikiwa Chris Brown pamoja na msanii mwingine. Ni Chris Brown huyo huyo pia ni yeye Chris Brown huyo huyo kama unavyoona hapo kwenye Insta story yake ameshawahi kuposti daladala. So Chris Brown pia naye anasupport pia mziki wa Tanzania, so tumpongeze sana, lakini iko mijadala mingi ambayo bado inaendelea. Kwa nini Shwala Bang ambao aliimba wimbo wa Hane ni Sala Ane ni Sala, kwa nini hakureact sana tofauti na Diamond Platnumz? So yako maswali mengi sana. Kama unavyoshuhudia video hii, ndio show ambayo Chris Brown aliperform na akaweka kile kipande cha huo wimbo wa Shwala Bang Hane ni Sala na akauperform. So yako maswali mengi sana ambayo yana happen kwa mtandaoni, kwa nini Diamond singetumia mziki wetu? So one day tunategemea Chris Brown, si ndio, aweze kucheza mziki wa Bongo Flava au aweze kucheza Singeli, kwa sababu kwenye hii challenge ya Misso Misondo hii ambayo aliposti kupitia Insta story yake aliweka kipande chake cha wimbo wake. Kwa hiyo ndio hivyo bana. So that's the story kutoka kwake Chris Brown ambaye amemake headline pamoja na Diamond Platnumz. Yako maswali mengi sana ambao washikaji, watu wengi sana, mashabiki pia wa Diamond Platnumz wanajiuliza kuhusiana na hiyo kitu. So Komasava bado inaendelea kufanya vizuri, lakini maswali, je, mziki ni wa kwetu au mziki ni wa South Africa? So jibu ni mziki ni wa South Africa. Kwa hiyo yako maswali mengi sana ambao watu walikuwa wakijiuliza. Naona comment nyingi sana watu wanauliza kwamba hiyo ngoma sio ya kwetu, ni huo mziki sio wa kwetu. Ingekuwa Bongo Flava hapo ingekuwa sawa, lakini tukumbuke mwanetu anaingiza pesa, si ndio? Na isiwe kesi bwana. Guys, drop ya comment hapo chini, si ndio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu? Mimi naitwa BM36, usisahau kusubscribe, ku turn on.